Mahali hapa Vanilla Village Zanzibar, kwenye hili shamba ambalo kwa sasa dunia nzima watu wanakuja kulitembelea, shamba kubwa kuliko mashamba yote duniani la kilimo cha vanila. Mahali hapa mwitikio tumeupata ambao sisi wenyewe tumeshangaa, lakini tulivyofuatilia tumegundua kwamba kumbe ukifanya kuwatangazia watu, watu pia wanaenda kufanya utafiti kwa njia ya simu zao za kupalasa, yani simu za smartphone. Wakigoogle kwenye zile simu zao wanakuta vanila inauzwa zaidi ya dola 400, dola 500 na kuendelea. Sasa hicho ni kitu ambacho kimefanya kwa muda mfupi tumeweza kupata wawekezaji zaidi ya 1250, na bado kuna muda mwingine tunawasimamisha watu kwamba wasije kuwekeza, lakini bado watu wanaomba kwamba wangeomba pia waweze kushiriki, na tuliona kwamba tuchukue hata mwekezaji mdogo mwenye mtaji mdogo wa shilingi milioni 1, milioni 2 na kadhalika, ili mradi tu hii keki ya muhimu, keki ya kilimo cha vanila, watu wengi waweze kuishiriki. Na shamba letu hapa lina heka zaidi ya 150 kwa hapa, lakini ni shamba ambalo tunaenda kupata vanila zaidi ya tani 27 kila mwezi, na tayari tuna masoko mengi duniani, na mwenzetu Bwana Adam Nyange yeye ametafutia masoko katika nchi za Uarabuni ikiwemo kule Doha, Dubai, Abu Dhabi na maeneo mengine ambayo yeye amekuwa akishughulikia kwa masuala ya masoko. Zao la vanila ni zao ambalo soko lake halina kificho, kwa maana hata hapa nchini tayari tumeweza kupata takribani wanunuzi wanne, wazalishaji wakubwa sana wa yogurt, lakini pia wazalishaji wakubwa sana wa ice cream, lakini na wale ambao wanatengeneza vinywaji mbalimbali. Kuna nchi ambayo kampuni kubwa inatengeneza kinywaji ambacho kinauzwa zaidi ya shilingi 200,000 kwa nusu lita. Hiyo nchi wao wanahitaji tani 11 kila mwezi. Sasa tani 11 manake ni zaidi ya bilioni 11. Sasa shime shime wa Tanzania na wanadunia nzima muje hapa Vanilla Village Zanzibar muwekeze ili kusudi tufikie lengo la kupata takribani tani 27 za vanila yenye rangi ya chocolate kila mwezi.
Tena kwa ukoje?
Tayari.
Tayari.
Okay, mi kwa majina naitwa Kitua Michael Rafaeli, jina maarufu naitwa Modo, hilo ni jina la kibiashara. Ni mkulima wa vitunguu swaumu na vitunguu maji pia. Pia ni mfanyabiashara wa hivyo. Katika ukulima wangu na ufanyabiashara wa vitunguu swaumu na vitunguu maji, nilivutiwa pia na uwekezaji huu wa vanila. Kwa hiyo nikajiwekezesha hapa, alafu mimi nikaendelea na biashara zangu. Nilikuwa Msumbiji kule. Kwa hiyo nimekaa kwa muda mrefu kule, basi leo ndio nimetembelea hapa kuona kile nilichowekezesha kinaendeleaje. Kwa kifupi ni kwamba nimefurahishwa na maendeleo ya bidhaa hiyo ambayo nimewekezesha, nikiwa ni mara ya kwanza, lakini ninaona inaenda vizuri.
Upande wa masoko ukoje? Kwa hii
Kwa upande wa masoko iko vizuri, maana kama nchi hizo ambazo nimewahi kutembelea na nilikuta bei ziko juu, unaweza uuze kama kwa dola 400 kuendelea. Sasa mimi hicho ndio kilinivutia baada ya kuiona huko, lakini nikaona kwenye kampuni inayochukua ile mizigo hii ya kitunguu saumu na nini, basi mbona kule hii zao liko kule, basi ndio nikavutiwa sana hapo, kwa sababu nje huko naona jinsi lilivyo na bei.
Labda unawaambia nini wale watu ambao bado hawajaelewa umuhimu wa kilimo cha vanila hasa katika swala la kuwekeza?
Ya kiukweli, kwa sababu najua wengi wananifahamu na kwa wakiniona jinsi nilivyowekezesha huku na hili zao, nina imani wajoini tu, ni wajoini tu, kwa sababu ni kitu ambacho kina mafanikio ya muda mrefu.
Aidha sasa mimi kwa umri wangu hii ina maana, lakini katika miaka 60 hiyo ina maana kama Mungu amenipa maisha, kuna wajukuu watakuja, watakuta pia bado, watasema babu aliweka mazingira vizuri, kwa sababu watakuta wana pesa zinaingia tu. Kwa hiyo ni vyema waje nao wawekezeshe, hakuna shida yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe nimejiridhisha na hichi nilichokuja kukiona hapa. Ukichukulia kwamba sikuwepo kwa muda.
Kikubwa mi niseme kwamba nina watu wawili sana sana wa kuwashukuru ambao hao watu ni namba moja. Wa kwanza naomba nimshukuru ambao wa kwanza lakini pia ni mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyofanya hii Royal Tour baada ya kwenda katika nchi mbalimbali, walikuja watalii wengi sana. Wale watalii waliokuja wengine wamekuja hapa na kuomba nafasi za kufanya uwekezaji. Watu wametoka nchi mbalimbali. Bila shaka ukiingia katika mtandao wetu wa Instagram wa Vanilla International utaona jinsi gani wazungu wengi na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wamekuja kutembelea shamba letu na pia kuwekeza. Lakini pia namba moja tena hiyo hiyo, rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, yeye amepunguza kodi, na kupunguza kodi kumefanya wawekezaji wengi sana wamekuja kuwekeza hapa, lakini pia ametuvutia sisi kuweza kuja kuwekeza hapa Zanzibar. Lakini pia ni shukuru TIC, Tanzania Investment Center, na ZIPA, Zanzibar Investment Promotion Authority, lakini pia na mamlaka ambayo ni Wizara ya Kilimo, kwa maana wao wameshirikiana na sisi bega kwa bega kuweza kufanya tulime vanila hapa na tuwe na shamba kubwa kuliko mashamba yote duniani la kilimo cha vanila. Na Zanzibar kama nchi yenyewe ni brandi kubwa sana duniani. Dunia nzima inajua Zanzibar ni nini. Na sisi kuzalisha vanila hapa Zanzibar, manake vanila yetu tayari imekuwa bukudi kabla hata ya kuanza kutoa matunda. I talk. Naitwa Simon Mkondya, ni mkurugenzi lakini pia ni mtaalamu na pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kijiji kikubwa kuliko vijiji vyote vya kilimo cha vanilla ambacho kinaitwa Vanilla Village Zanzibar, hapa kilomita 16 kutoka airport ya Zanzibar. Tuna shamba kubwa sana hapa. Ningependa niweze kuwaambia Watanzania kwa nini vanilla imekuwa na bei kubwa sana. Ujue dunia inavyozidi kustarabika, huwa watu kunakuwa gharama kubwa sana ya kuwalipa wafanyakazi, na gharama kubwa ya kuwalipa wafanyakazi ndio kitu ambacho kinafanya vanilla iweze kuwa na bei kubwa sana. Kwa nini tunasema wafanyakazi? Kwa sababu vanilla ni zao ambalo linaitwa labor intensive. Labor intensive manake ni kwamba ni zao ambalo wafanyakazi takriban muda wote wanatakiwa wawe shambani. Sasa jaribu kufikiria katika nchi zilizoendelea ambazo mfanyakazi analipwa kwa lisaa. Sasa nchi kama Amerika na nchi za Ulaya ambako mfanyakazi analipwa takribani dola 80 kwa lisaa, maanake ni kwamba kwa siku moja atatakiwa kulipwa takribani shilingi 800,000. Sasa kuna shughuli ambayo inafanyika ya kuchavusha maua ya vanila ambao maua yanakaa kwa muda wa masaa 8. Ua likitoka kama mnavyoona ua hili likitoka baada ya masaa 8 linakuwa Linapotea, na hili ua linapotea na linapukutika, ambayo inaitwa flower abortion, yaani ua linatoka na tunda halitaendelea tena kuwa tunda au kutengenezeka. Mimea mingi hapa duniani huwa maua huwa yanachavushwa kwa kutumia nyuki. Nyuki huwa wanachukua poleni kutoka sehemu ya kiume na wanaipeleka sehemu ya kike. Hapo ndio tunda huwa linatengenezeka. Lakini kwa kesi ya zao la vanila lenyewe, mikono ya binadamu ndiyo ambayo huwa inabariki lile tunda liweze kuwa tunda kweli kweli, na huwa mikono hiyo inatakiwa iwe na stiki au iwe na kitu chenye ncha kali kama hichi ambacho kinaonekana. Lakini ili ua huwa linachanwa ili kusudi ile sehemu ya kiume ambayo inakuwa imejificha na sehemu ya kike ambayo inakuwa imejificha tuweze kuvikutanisha, yani zile poleni au zile mbegu ziweze kugusana ili kusudi tunda ambalo linatangulia liweze kuwa tunda kweli kweli. Kwa maana zao la vanila ndio mmea pekee ambao huwa linatoka tunda kwanza kabla ya kutoka ua. Kwa hiyo linaanza tunda kama mnavyoona hii, kutoka hapa mpaka hapa, hili ni tunda. Baada ya tunda ndio linatokea ua. Kwa hiyo ili tunda huwa haliendelei kujengeka endapo hili ua litakuwa halijachavushwa. Saa kuchavushwa ambao kwa kizungu tunaita pollination, unaingiza hii stiki ndani kama hivi, unachana. Ukichana, ukiingiza kama hapa, tayari unakuwa umesisimua sehemu ya kike na sehemu ya kiume. Ukishazisisimua sehemu ya kiume huwa inakuwa na tabia ya kupanda kidogo. Ikipanda ndio hii hapa, hii hapa. Sehemu ya kiume ndio hii, unaona imepanda. Kwa hiyo sehemu ya kiume inapanda hivi, alafu sehemu ya kike inafunguka. Unaona hii ya kiume imepanda hii hapa. Hii ni ya kiume, ya kike hii hapa inaenda hivi, then tunaiminya. Kwa hiyo sehemu ya kiume inapanda, alafu sehemu ya kike inatuna kidogo, then ile sehemu ya kiume ambayo imepanda inarudishwa sehemu ile ya kike, then unavibana at least kwa sekunde 3, then ukiachia tu unabana jumla na ua lote kama hivi, then unaacha. Ukiacha tayari hizo sehemu umeshazipandisha au umeshachavusha, then tunda litaendelea kukua kama mnavyoona hili tunda. Hili tunda nimelichavusha siku 4 ambazo zimepita. Hili hapa limetoka hapa mpaka hapa, lakini haya matunda 1, 2, 3, 4, haya ni matunda ambayo hatukuweza kuyaona wakati ya maua yanatoka. Kwa hiyo ili ua ukichelewa tu kuliona tayari umeshapoteza. Kwa hiyo haya matunda ni matunda ambayo sio riziki, yaani ni matunda ambayo hayataendelea kuwa matunda, maana yake itaishia kama hapa hapa, kwa sababu sehemu ya kike na kiume havijachavushana. Hiyo ndio maana zao la vanila ni adimu sana duniani, lakini pia ni zao ambalo linahitajika sana duniani, lakini pia ni zao ambalo ni labor intensive. Dunia inavyozidi kuendelea na dunia inavyozidi kuwa na haki za binadamu zaidi, maanake ni kwamba wafanyakazi nakuwa ni vigumu sana kuwalipa, ndio maana zao linazidi kuwa na bei zaidi. Maanake ni kwamba miaka 20 ijayo vanila inakadiriwa kwamba kilo moja itauzwa zaidi ya shilingi milioni 13 miaka 20 ijayo. Hiyo ni kwa mujibu wa speculators kwamba miaka 6 ijayo wameshatabiri speculators kutoka Israeli Kwamba vanila itauzwa shilingi milioni 3 kwa kilo hii moja. Kwa nini? Kwa sababu jinsi dunia inavyozidi kustaarabika ndio jinsi inavyokuwa ngumu kupata wafanyakazi wa mikono. Vanila hutunzi vanila kwa kutumia trekta wala kutumia mashine, ni mikono, ni mikono. Sasa hata hapa Tanzania penyewe baada ya miaka 10, 20, 50 huko hakuna mtu ambaye atakuwa yuko tayari kufanya kazi za mikono. Kwa hiyo vanila sisi ambayo tunalima na vanila ambayo itaenda kuishi kwa muda wa miaka 60, tuna chansi kubwa zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa maana tunakuwa na wafanyakazi ambao tunakuwa tumewatrain vizuri, lakini pia tunakuwa tumewamotivate au tumewapatia hamasa kwa uzuri sana. Sisi mfanyakazi akifanya kazi ya takribani miaka 3 tu anapewa umanager. Kwa hiyo hiyo inamfanya mtu kwa hiyo miaka 3 aweze kufanya kazi kwa bidii sana.